Namuongelea kama msanii ambaye mkali tu na ana timing nzuri, anajua kwamba muda gani afanye biashara yake, ushanielewa? Ndio kitu ambacho mimi nakiwaza, lakini unajua diss track is au battle sio beef. Sasa kunaye mnafiki mwingine ndiye alikuwa anatengeneza sasa ile vitu iende personal. Ushanielewa? Yani ndio ile uliona kwamba alafu hapo nimeprove kitu kingine kwamba hata watu wengine ni wakongwe wananiogopa kwa sababu
Ndo hapo hapo sasa.
Bwana wewe.
waliamua kumtumia sasa P mwenyewe, sasa mimi nitamfanyaje?
Nikki, mimi nataka tuende kwa huyo ambaye unasema mnafiki mwingine. Nini hasa kilitokea kwenye Castle Lite Unlocks kikakusababisha wewe na Wakazi zisiende yani zile story zote, what really happened?
Nafikiri sasa hivi hata ukiingia kwenye mitandao ukigoogle kilichotokea utakikuta. Naona kama narudia rudia sana. Alafu ataitwa tena, alafu atakuja kutoa ngoma zake ambazo haziendani na muktadha. Kwa sababu sisi tulitegemea baada ya ile diss labda naye anakuta kitu chake cha fulani cha kudiss kikali.
Lakini wewe ulikuwa unahisi ni kwamba jamaa
Alafu naharibiwa sana siku yangu kumdiscuss mtu ambaye hana impact yoyote na hafanyi kitu ambacho cha kudeserve hata interview mliompa.
Nani Wakazi huyo?
Sijui wewe umesema.
Yaani huwezi hata kumtaja pia.
I say no, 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 no.
Oh, unaharibu siku kabisa. Anyway, kwenye You Heard, Nikki.
Bora muongelee P nitaelewa kwa sababu P amefanya shughuli ya KMC, lakini hao wadada wa kazi mabeki tatu I don't deal with them.
Oh. Oh.
Ai.
Naomba niongee kitu kimoja. Leo kwenye You Heard na Soudy Brown kwenye XXL.
Ndio.
Amesikika Chila, yeah, akizungumzia kuhusiana na pesa za mtandao na nini, mula yake haijaingia.
Q Chief. Ndio.
Nakumbuka, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani Nikki, utanikumbusha kama sikumbuki ilikuwa mwaka gani.
Yeah.
Uliamua kuwatimbia, si ilikuwa ni online streaming gani uliowatimbia?
Ilikuwa ni Mdundo site ile, site ya Mdundo ya kuuza music online, ilikuwa mdundo.com.
Yes. Yes.
Yeah.
Yeah, ile story yako utaweka tu kwa kifupi. Uliwatimbia bana, hela yangu iko wapi? Kwa sababu uliona ngoma zina downloadiwa, zinasikilizwa sana. Then what?
Hata nikurahisishie, hata hao machizi uliokuwa unawataja hapo tulipokuwa tunaongea maneno yaliyopita.
Yeah.
Nao wenyewe ni watu ambao wameongoza kwa kudhulumiwa dhulumiwa hela zao mara nyingi, na mimi ndio nimekuwa Che Guevara wao. By the way, huyu ni Che Guevara hapa mkononi.
Chegu.
Yeah, nimeweza kujitolea kwa ajili hata wale mambugila nao walipwe stahiki zao kwa wakati. Kwa sababu by the time wao wana struggle, kuna wengine hata madem zao waliwapaga mimba wanasema oh, nashindwa nifanyeje.
Okay.
Wanapiga piga simu na hela zao zimeingia, zinatakiwa wapewe lakini hawajapewa.
Bwana wewe.
Sitaki kuwataja, ni mambugila, lakini mimi nikienda front watasema wewe mkorofi, wakati mimi nikiwaweka under pressure Mdundo ndo alikuwa wanatoa pesa za watu kwa wakati.
Ni Mambugila ushasema.
Sasa kulitokea namna ambako ulipaji ulikuwa lazima malipo yafanyike kutokea Kenya.
Sure.
Kwa hiyo kulikuwa kunatokea hali ya kwamba mtu mmoja yani pesa inakuwa misdirected. Kwako wewe unaweza ukashangaa utakuwa ulipo hata milioni 2 3, unashangaa umepewa 6. Alafu kuna mwingine alipwi kabisa na kasubiri hiyo pesa miezi 6.
Bwana wewe. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kukawa kuna contradiction na conflicts hapa na pale, nikawashauri Mdundo waje wafanye survey hapa, waangalie industry ilivyo, afu wajue namna kusaidia wasanii wa hapa kama hapa. Ndio maana wakatoka Kenya wakajenga ofisi Tanzania.
Sure.
Okay.
Ushaelewa? So far
Sababu ya ubishi wa Nikki.
So story ikafika hapo.
je, iliwasaidia?
Sasa hivi unauza vipi album zako?
Kwanza mimi nipo kwenye zama za kufanya kwamba source ya kupatikana mziki wangu iwe ni mimi mwenyewe.
Sawa.
Ukiniambia umenunua albamu yangu kwa Mina Ali, unanikosea kwa sababu huyu hata si agent wangu kwanza.
Bwana we.
Kwa hiyo ni mwizi tu. Yani kwa hiyo wewe umekubali kuniibia. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa ule mfumo unaotumia mimi kwa watu kuuza kwa email. Kwanza hawajui na wafanya ile fan base yangu isiwe tu fan base, na kuwa familia.
Family.
Yani personally nakuwa ninawafahamu, tuna interact, tunaongea nao kila siku.
Sure.
Kwa hiyo mimi I got fans ambao wanaweza kutoka kwao wakagonga mlangoni tunataka t-shirt na CD, lakini naweza kusema hivyo Ommy Dimpoz ana. Shabiki gani wa Ommy Dimpoz ameenda kugonga eti naomba t-shirt yako ya PKP? Hamna. Anaona kwanza huyu jamaa haonekani, wakogi tu Ibiza nini, unajua vitu kama hivyo. Lakini Nikki Mbishi watamkuta hata Msasani Club pale.
Wana slay.
Kwa hiyo tunapokea credibility za kutoka mtaani, sio zile za kuonekana tu kwenye matukio haya, tupo hapa kwenye media hivi na hivyo,
Sure.
Yeah, it's very true kwamba Nikki anayo kitu inaitwa street credibility, yani mitaa inamuelewa kwa kile ambacho anakifanya.
wala sio hivyo. Yeah. Je. Na hiyo kitu ni Juma Nature ndo alini inspire. Niambia Nikki, it's very simple. Nikamuuliza Nature, kwa nini wewe ukitokea tu umati unalipuka?
Ndio.
Nikwambia ndio utajua sasa hapo ufanye nini. Ile ndo street credibility, yani Nature hawezi kufa na njaa hata kama hana hit single.
Sawa sawa. Umeona bana?
If you don't understand me, you will stand under me.
Okay.
Aya, that's Nikki. Na Nikki ni moja kati ya artist ambao wameenda school au vipi, na Nikki ni mtu very smart darasani. Nimepiga piga baadhi ya story na washikaji ambao wamepita naye class nini. Jamani, darasani wale machizi wa korofi nini au vipi bana?
Darasa la 7 nilikuwa monitor, lakini ndo nilikuwa nakuwa wa kwanza kila siku. Na nilipewa monitor kwa sababu napiga sana kelele darasani.
Umeelewa bana?
Yeah.
Ukimfuata umepotea sababu yeye yuko very smart, you know what I'm saying?
Na unaweza kutuambia elimu yako imefika level gani na unafanyia nini elimu ambayo umeisomea?
Mimi nimesoma paka diploma computer engineering pale Mbeya University of Science and Technology. Lakini nimetoka kwenye familia ambayo wazazi wanaamini mfumo wa maisha ambao unajua zamani ilikuwa wazee wetu ni kwamba nasoma nikiwa mkubwa nifanye kazi nitaoa, unajua na kweli vile unavyopanga ndio inavyokuwa. Lakini siku hizi unasoma, unachukua vyeti vyako, unaweka ndani, unaingia mtaani, unachagama. Kwa hiyo tulipambana pambana sana hapo na wazee wengine wanakuambia kwa nini ufanye hivi? Nikamwambia no. Kwa nini nyie hamjawaza kuuchukulia mziki kama kazi? Kwa sababu kuna mwanamuziki ambaye hajasoma hata darasa moja, lakini amemwajiri sound engineer aliyesoma Malaysia kama P-Funk sound
Very true.
Kabisa.
engineering, ana mwanasheria professional lawyer kabisa, ana madaktari akiugua. Unasemaje hiyo sio kazi?
Kina Mayweather hao.
Yeah. Kwa hiyo kusema kweli sijawahi kuitumiaga hiyo elimu ndio.
Okay, tuseme kama ulitakiwa uitumie, ulitakiwa uwe unafanya kazi gani?
Niki
Yaani una deal na nini?
Mimi nilikuwa mtu wa internet working pamoja na maintenance ya hardware parts and repair.
Yeah. Aha.
Okay.
Yeah.
Aye.
Na mi niko interested kujua mara ya mwisho kufanya show Nikki ilikuwa ni lini? Wewe binafsi mara ya mwisho kuperform kulipwa ilikuwa ni lini?
Okay, kulipwa.
Kuperform na kwa kulipwa.
Kuperform kwa kulipwa, I think ilikuwa ni show ya ile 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 tuliofanya kule upande ule kule.
Ya mwisho. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na washikaji. Show na Wasafi sio
Yeah.
Sawa.
kesi.
Yeah, okay.
Sawa.
Ni kitu kizuri.
Nilitaka kusema nilipokuwa naelekea kwamba mi ni shabiki yako by the way, kuanzia Playboy kuendelea huku mbele na nini.
Aha.
Lakini kuna wasanii wamekuja baada yako wa hip hop, kuna wasanii wamekuja na wewe. Kuna mahali hivi raia wanaona wamefika ambayo wewe hujafika. Tatizo ni nini?
Basi mimi nawasikitikia hao kama wanaona kuna mahali wamefika afu mimi sijafika. Kwa sababu gani? Kuna wengine wana struggle kwa kama ni, wawe na wewe sasa hivi hapa ni wanazungumza, yani wana kitu cha kuzungumziwa town.
Bwana we.
Nikwambie tulipopishana ni pale tu kwamba wao waliwahi pesa, mimi niliwahi wao waliwahi kuomba samaki, mimi niliwahi kuomba namna ya kuvua samaki. Kwa hiyo wao wamepewa samaki wa kupewa, lakini mimi nimetaka kujua navuaje samaki. Hata yule ananipa samaki akiwa hayupo,
Anachukua
Unajua.
next time navua mimi mwenyewe.
mwenyewe.
Ndio maana Nikki Mbishi is still relevant till today.
Yaani umechukua skills.
You know what I'm saying?
Wangapi ambao niliwakuta wamesanda na hamna mwaka mimi sileti nzi ujue kwenye hizi radio zetu.
Yeah. Ni kweli.
Hamna mwaka mimi Nikki anakuaga tu eti hajafanya.